Kiapo cha kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi, tarehe 1 mwezi wa 8 2017, saa 4:13 asubuhi, siku ya Jumanne. Mimi Richard Dionizi ninakula kiapo hiki kwa hiari yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote. Bila kulazimishwa na mtu yeyote. Nitamtumikia Mungu wa Zumaridi, sitaenda kinyume na kazi ya maombi niliyopewa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Kuombea dunia na kanisa kwa ujumla. Niko tayari kufa kwa habari ya Mungu wa Zumaridi. Sitamkana Mfalme Zumaridi kwa hali yoyote, iwe ni ndugu, wazazi, marafiki, jamii iliyonizunguka na kadhalika. Sitaenda kinyume na yote atakayoniagiza. Nitatii sauti ya Mungu wa Zumaridi na maelekezo yote nitakayopewa. Niko tayari kukabiliana na majaribu yote yatakayonikuta kwa ajili ya Mungu wa Zumaridi. Niko tayari, nitakabiliana nayo. Niko tayari kuomba muda wowote nitakaohitajika. Pia niko tayari kuitunza karama yangu na kuipigania mpaka nifike kwenye kusudi la Mungu. Niko tayari kuhudumia wagonjwa wote watakao kuja mbele yangu. Sitakataa wala kukaidi sauti ya kiongozi wangu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Niko tayari kukesha na kuomba kwenye madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Niko tayari kuambatana na Mfalme Zumaridi kokote kule kama jinsi agizo la Mungu Baba lilivyo. Niko tayari kuiacha dunia na mambo yake yote kwa ajili ya kumtumikia Mungu wa Zumaridi kuanzia leo. Sitakuwa tayari kufanya uasherati wowote. Nitajiheshimu kuanzia mavazi, kinywa changu. Nitaiheshimu kazi niliyopewa na Mungu wa Zumaridi. Sitaiharibu, sitairudisha nyuma, sitaichukulia kawaida na sitadharau. Sitamwacha Mfalme Zumaridi. Sitafanya mizaha yoyote juu ya kazi niliyopewa, maana ndiyo sehemu ya maisha yangu niliyoichagua kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote. Niko tayari kutunza siri za Mungu wa Zumaridi bila kuzitoa nje kwa mtu yeyote ambaye hahusiki na kikundi hiki cha maombi. Sitaenda kinyume na Mfalme Zumaridi. Nitakuwa sambamba naye juu ya mafundisho yote atakayokuwa ananielekeza. Endapo kiapo hiki nisipokitendea kazi, kiapo hiki kinifunge, kinilaani, kinifanye nitangetange hapa duniani, nikose makao hapa duniani, nisipate msaada wowote hapa duniani, nitangetange kama mbwa aliyekosa makao hapa duniani, nikaishi maisha yaliyolaaniwa kuanzia duniani. Laana zote za dunia nzima ziwe juu yangu, nisipate msaada wowote kwa ndugu jamaa na Na kisha maisha ya nikaishi maisha ya ajabu ya kuchekwa na kila mtu. Na baada ya hayo yote nikatupwe katika ziwa la moto. Na hiyo ndiyo hukumu yangu, kwa sababu nimekula kiapo na Mungu wa Zumaridi kwa habari ya kumtumikia, na kiapo kikanishinda, kwa maana hiyo ndiyo adhabu yangu. Endapo kiapo hiki nikikitendea kazi, kitanibariki dunia nzima, kikanibariki dunia nzima, kikanibariki dunia nzima, kikaniinue hapa duniani, kikanifanye kuwa mtu wa ajabu hapa duniani na kushangaliwa na watu wa dunia nzima. Mungu wa Zumaridi akiwa ndani yangu akaonyeshe mambo makubwa, ikiwemo kuinua vilema, kurudisha watu waliochukuliwa msukule wakiwa bado hawajazikwa, uponyaji wa papo kwa hapo na unabii na kutabiria watu papo kwa hapo. Na baada ya kumaliza kazi hiyo duniani niliyopewa na Mungu wa Zumaridi, nikapokelewe katika ufalme kwa shangwe kubwa na sherehe kubwa na kufurahi na baba yangu Zumaridi katika jiji lake. Na nitakapo kitendea haki kiapo hiki, haya yote yatakuwa juu yangu. Mungu ndani ya Zumaridi nisaidie, peke yangu siwezi. Sahihi ya muhusika, sahihi ya Mfalme Zumaridi. Nimekubali kufunga agano na Mfalme Zumaridi siku ya leo na sitalivunja.